Huyu ni Janet Ernest, dada wa miaka 23, mkazi kata ya Misunkumilo, manispaa ya Mpanda. Nilijaribu kuzungumza naye kabla sijafika hapa, akaniambia kwamba yeye ni mama wa familia, ameolewa akiwa na watoto wawili, na hii ndio shughuli yake kubwa inayomuingizia kipato na kumpatia kipato. Mimi ni Popa Zedon. Haya ni mgodi mdogo wa uchakataji kokoto katika eneo la Misunkumilo, manispaa ya Mpanda. Nataka tuzungumze na Janet maisha yake, lakini halisi kwa nini ameamua kufanya kazi hii, kijana mdogo. Janet, labda utuambie historia kidogo ya maisha yako.
Historia ya maisha yangu ni mwanzo nilikuwa nafanya kazi za ndani Shanwe. Nimefanya kazi za ndani nikapata mchumba, nikawa nimeolewa. Nilipoolewa nikakaa mwaka mmoja nikazaa mtoto wa kwanza. Nikaona maisha ya kukaa sio mazuri kwa sababu nina mtoto. Nikaanza kazi ya kokoto, nimebonda, nimebonda na nimetokea kuipenda kazi yangu, na sasa hivi nina mtoto wa pili na watoto wawili, wa kike na wa kiume. Namshukuru Mungu, mtoto wangu wa kwanza yupo anasoma chekechea, na namshukuru Mungu kwa sababu inanipatia kipato, nalisha familia yangu, maisha yanaendelea. Namshukuru Mungu.
Janet, umri wako ni mdogo sana. Wasichana kama wewe wengine wako mitaani huku wakifanya mambo ambayo si mazuri pia. Labda pengine unawaambiaje wasichana hao?
Mimi ninachoweza kuwaambia, waachane na kulandalanda mitaani. Wasichague kazi, wafanye kazi yoyote. Cha kwanza wasione aibu kwenye kazi. Ni kupiga kazi ili mradi upate kipato, ili usije ukajihusisha na mambo mengine tofauti ambayo ni mabaya. Fanya kazi ili upate kipato kinachokidhi mahitaji yako. Achana na tamaa.
Lakini Janet, mzee yuko wapi mpaka wewe unakuja kufanya kazi hii ambayo wengine wanaweza kwa kucheka, labda unafanya kazi gani ngumu namna hii? Mzee yuko wapi asikuhudumie wewe kama mume wako?
Mzee yupo kazini, na yupo kazini kwa sababu na mimi nipo kazini. Yeye anafanya kazi zake na mimi nafanya kazi zangu. So kwamba yani sipendi kukaa nyumbani, napenda kukaa nyumbani, lakini maisha ya nyumbani unaweza ukatamani hiki, ukatamani hiki, akawa muda huo hana hela. Kwa hiyo ukajikuta pengine unamuingizia kwenye matatizo ambayo hamna, unaanza kuingiliwa na matamaa ambayo hayafai. Kwa hiyo naona bora niendelee na kazi yangu na yeye aendelee na kazi yake ili kulea familia vizuri.
Somo nalolipata hapa ni msichana usibweteke. Janet yeye ni mama wa familia ya watoto wawili pamoja na mume wake, lakini yuko hapa kwa ajili ya kupata kipato. Janet, niambie, ni changamoto zipi kubwa unazokutana katika kazi hii?
Cha kwanza, dharau. Yaani dharau nyingi sana, kwa sababu unakuta mtu akikuona huko hapa anaona huyo sijui ni mpumbafu, sijui yani amepungukiwa akili. Lakini mimi hilo sijali. Yaani changamoto kubwa. Changamoto nyingine, wateja. Muda huo wateja wanaweza wakawa hamna, lakini inabidi uweke mzigo wako, uendelee kusubiria wateja pale Mungu atakaposhusha baraka zake, tayari maisha yanaendelea.
Siku gani uliofurahi zaidi kupitia kazi hii? Yaani siku ambayo unaiona kwako ilikuwa ni ya furaha sana toka ulipoanza kazi hii.
Siku ya kwanza nilibonda mawe, nikabonda, nikarundika mzigo hapo. Sasa nikawa tumekaa tu, nikapata hela kiasi tu kidogo, 20,000 ndio iliyonipa moyo. Niliuza nikapata 20,000 tu mara ya kwanza kabisa, mara ya kwanza. Kwa hiyo nilifurahi na nikavutiwa na hii kazi na nikaona kwamba itanilea, itanilelea familia yangu na sitopata yani vishawishi vibaya, kwa sababu nina kazi ambayo inaniingizia kipato. Japo ina changamoto lakini mimi naipenda.
Na ni lini ambayo ulipata huzuni kubwa toka umeanza kazi hii?
Huzuni ipo pale ambapo unakuta yani Wateja hamna, alafu familia unakuta ndo hivyo inakuangalia. Muda huo na unakuta na baba naye mambo yake hayajaenda vizuri. Kwao inabidi nilipata huzuni, lakini hivyo hivyo maisha yanaenda. Napambana.
Sawa. Na maswali mawili kwa Janet tumalize. Swali langu la kwanza ni lini unafikiria kuiacha kazi hii?
Kazi hii nafikiria nifanye kiangazi hii ili nipate mtaji wangu. Mtaji ambao yani nitaenda kufanya hata biashara hata ndogo ndogo ili nipumzike na mimi kubonda mawe.
Ndoto yako ni nini?
Ndoto yangu ni nataka nianze na biashara hata ya samaki, niwe nauza hata samaki. Panda hoteli hapo ndo nilikuwa naona nianze hivyo.
Sawa. Bwana, umesikiliza historia fupi sana ya Janet Ernest, mama wa watoto wawili. Mtoto wake wa kwanza anaitwa High Grace ambaye amesema anasoma chekechea kwa sasa hivi. Lakini umesikiliza, na kikubwa ambacho nimejifunza ni namna ambavyo wanawake wanatakiwa kupambana na kuweza kuingiza kipato katika familia. Eneo hili lina takriban kina mama 12 na wanaume kama watatu ambao wote wanapambana kuweza kupata fedha kuendesha maisha yao ya kila siku. Hebu twende tukawasikilize na wachakataji kokoto wengine katika eneo hili la Mpanda Girls, Manispaa ya Mpanda.
Kwa jina naitwa Rosemary Olavius Minanzi, ni mkazi wa Misunkumilo. Nipo kwenye kazi ya uchakataji wa kokoto Misunkumilo. Kazi hii naifanya kwa ajili ya kulisha familia yangu, kuhakikisha familia inapata mahitaji yake.
Kina mama wengi hawataki kufanya kazi ngumu kama hii, lakini wewe umejitoa na kuja kuifanya. Unawaambiaje wale ambao wanaona maisha ni mepesi?
Kwa kweli hakuna maisha mepesi kama hujajituma. Kitu cha msingi tu usichague kazi. Ndio maana hata mimi nimeweza kufanya hii kazi, sio kwamba napenda, lakini kwa sababu sina cha kushika, sina pa kushika, na ndio hivyo na familia na watoto wanasoma, mahitaji yote wanakuwa wanahitaji kutoka kwangu. Kwa nafanya kazi hii kuhakikisha watoto wangu nawapatia madaftari, nawavisha, nawalisha na mambo mengine yanaendelea.
Changamoto gani unakutana nazo kwenye kazi hii?
Changamoto ninazokutana nazo kwenye kazi hii ni pale ambapo unaweza unakuta wateja wanakaa kwa muda mrefu hawajakuja. Kwa unabidi uwe mvumilivu kwa kipindi hicho ambacho unakuwa unapitia, kwa sababu sio kila siku tunauza. Kuna siku tunauza, kuna siku tunakuwa hatuuzi. Kwa hivyo tunaendelea, hatuvunjiki moyo, tunaendelea tu kuchakata hii kokoto. Siku yoyote Mungu akisaidia unakuta tunatoa mzigo.
Naitwa Manyanya Robert Samanya Mlai. Naichukua kokoto kutoka kule juu mlimani na kisha naileta hapa, ila kule mimi sio kwamba nagonga, kule mnanunua thamani ya 250, nalipia mlima shilingi 50. Kwa hiyo nafika mpaka kufika tu hapa inafika kwa thamani ya shilingi 500 pamoja na kubebea.
Kwa siku unapiga hizi ndoo kama ngapi?
Kwa siku inategemeana, kuna wakati nabeba kama ndoo 50, 100 mpaka 150. Kwa inategemea na jinsi ninavyopata mzigo.
Wateja wakoje kwa soko lako?
Wateja alhamdulillah, napofika hapa kama wakina mama nawaona hapa wanazunguka, ndo nawaletea kokoto.
Zaidi ya hapa kuna eneo lingine ambalo una supply?
Tofauti na hapa kuna labda kama itokee tu dharura, mtu anakuja, bwana nahitaji kokoto ndo kadhaa, basi namfikishia kwa zile kokoto atakazohitaji.
Niambie, biashara hii inakusaidiaje kwenye maisha yako?
Hii biashara inanisaidia kwa sababu ukija kuzingatia sina tegemezi lingine tofauti na hili hapa, unaona. Na hapa ndipo napategemea, nikilala nikiamka najua kwamba hapa ndo kuna ulaji wangu. Kwa hiyo must niweze kufika hapa niweze kupata ulaji wangu. Kwa hiyo inanisaidia kwa kiwango kikubwa zaidi. Inanizuia nisifikie hatua kwenda kwenye masuala mitaani mitaani na kuanza kuhangaika zaidi. Kwa hiyo nimejitafutia ajira ambayo iliyo rasmi kwa upande wangu mimi.
Musa Athumani ni afisa mtendaji kata ya Misunkumilo, na tumefika hapa kwa lengo moja tu, kuweza kutambua kile kikundi ambacho wanachakata kokoto pale katika eneo la Mpanda Girls. Je, wako sahihi na eneo lile vipi?
Wameruhusiwa na serikali kuweza kufanya shughuli hiyo. Afisa, nikusalimie sana. Na labda kile kikundi mnakitambua?
Kile kikundi tunakitambua kwa maana kwamba kipo pale muda mrefu, japo lile eneo halipo rasmi kwa ajili ya shughuli ile ambayo wanafanya pale. Lile eneo ni kwa ajili ya shughuli ya kuoshea magari. Kuna kikundi fulani ambacho kiko pale chini pale mtoni kinatakiwa kiwe pale, lakini kwa sababu miundombinu ambayo ingeweza kuwafanya wawe pale haijakamilika, na ndio maana hawajahamia pale.
Okay. Nataka kujua namna ambavyo mnawasaidia kipindi hiki wanafanya katika swala zima la afya. Ukiangalia wanafanya katika ile misingi ya kutokuwa na utendaji kazi wenye afya bora, labda pengine wanaweza kuzalisha magonjwa kama kifua kikuu na vitu kama hivyo. Kama kata mnawasaidiaje kuweza kuwapa elimu ya kujikinga wakati wa kuchakata zile kokoto?
Kitu cha kwanza ambacho tulikifanya sisi kama kata, kwanza tuliotaka wajiunge ili wasajiliwe kama kikundi ili kiweze kutambulika na shughuli zao ziwe rasmi kisheria, kitambulike, yaani taratibu zifuatwe, wasajiliwe, na kama wakishasajiliwa ina maana hata kama ni mikopo wanaweza wakapata ili wasogeze ama wapate nguvu ya kufanya hiyo shughuli hiyo ya upasuaji wa kokoto. Sasa swala lingine hilo unalozungumzia kiafya, tupo mbioni kuwaletea watu wa afya ili waweze kuwapa elimu inaweza kukabiliana na masuala hayo ya kiafya.